Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa wiki kama mbili nilikuwa naandamwa sana na roho ya mauti. Kwa kweli na mimi nilifika mahali nikamwambia Mungu, basi kama umeamua kunichukua nichukue tu. Lakini namshukuru Mungu sana, kuanzia siku ya Ijumaa ninajisikia mzima.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Roho ya mauti imeondoka katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Na shuhuda nyingi, sijui nianzie wapi, ila nitajitahidi kufupisha.
Anza tu kwa ufupi, karibu.
Kwanza nakumbuka kuna siku tulikuwa hapa madhabahuni, tukawa tumeambiwa tuandike maombi matatu ambayo tunataka Mungu atufanyie au vitu ambavyo tunataka tuvimiliki ambavyo hatujawahi kuvimiliki.
Amen. Amen. Amen.
Yes, katika vile vitu vitatu nilivyoviandika viwili vilitimia. Cha kwanza siku ile ile.
Piga makofi kwa Bwana. Cha kwanza alijibiwa siku ile ile.
Yes. Wakati tunaandika nilikuwa nimekaa pembeni ya mdogo wangu nikamwambia najua umeandika hela, tena hela nyingi, ila usiandike hela.
Ehe.
Ukiandika umeshaandika hela, weka hash, ile hash weka dola.
Ehe.
Tumiliki dola huu mwaka.
Amen. Haleluya. Hizo ni akili za watoto wa Joakimu. Amen.
Tusishike tena shilingi, tu believe kwenye dola.
Tunamiliki dola. Amen.
Ile baada ya ibada nikawa nimetoka, baba alikuwa amesema nifanyiwe deliverance. Akanipigia wangu. Yes, nikawa nikamwambia kuna kitu nafanya mara moja, niko mbali. Ila baada ya dakika kadhaa nitakuwa nimekuja. Akaniambia mimi na dakika 15 za kusubiri, baada ya hapa naondoka. Nikamwambia naomba univumilie, kuna kitu nafanya mara moja. Sasa nikawa namwambia Princess nahitaji deliverance haraka, kuna sehemu nataka niwahi. Princess tena utakuwa wa mwisho wewe. Nikakaa nikajikaza, nikafanywa deliverance, nikamaliza, nikachomoka haraka nikaenda kuonana na uncle. Uncle akaniambia nimekusubiri sana, ni wewe tu nilikuwa na shida na wewe, niondoke. Nilichokuitia mimi nimeshakuandalia urithi wako. Mimi nina kiwanja chako. Siku yoyote utakayokitaka uje nyumbani uje nikupatie kiwanja chako. Ambapo moja hapo niliandika kiwanja, nataka kiwanja mwaka huu. Uncle akaniambia kiwanja chako kipo tayari, utakuja nikupatie. Baada ya hapo nikakaa ile wiki, kuna kazi nilikuwa nafanya. Nikamwambia mdogo wangu, hii kazi ninayofanya huyu mtu nikifanya naye kazi vizuri ananilipa kwa dola. Mdogo wangu akaniambia ah, sio kweli.
Amen.
Nikamwambia kweli. Bahati nzuri nikaenda na yule mtu akaniambia sawa, nitakulipa hela yako wiki ijayo. Na ile wiki inayofuata akanilipa. Haikuwa nyingi lakini dola 200. Nikasema hapa alipo alikuwa sio pabaya.
Wow, piga makofi kwa Yesu. Kumbe chochote unachokifanya amini, maanisha inakuwa kwako.
Yeah.
Ameanza kumiliki dola. Haleluya. Ehe.
Nikaenda nika change, nikatoa kiasi, nikaja nikatoa sadaka. Baada ya hapo kuna ushuhuda mwingine, mama yangu alikuwa ni mtu wa mikopo sana. Yaani anakopa, ana kazi anafanya lakini anakopa, hamna kitu chochote anachofanya. Unashangaa amekopa milioni 3, 5 ila hamna chochote. Ah, kuna kampuni moja alikuwa anakopa. Kwa hiyo kila nikijaribu kupambana naye, mama usikope, mama usikope, kikawaida kimaneno ananiambia sikopi. Tukimaliza mkopo anakopa tena. Kwa hiyo ikifika Jumatano nilikuwa nakosa amani, ndo anarejesha. Anakupigia simu, kuna vitu vyangu alikuwa anafanya, ananiambia sasa mimi naenda kujificha. Wewe njoo ufanye vitu vyako, wewe njoo uchukue. Kwa hiyo hapo utachagua kimoja, utume marejesho au akajificha aache vitu vyako.
Nani?
Kwa hiyo nikawa naomba, naomba, naomba mwenyewe lakini Mungu akasaidia, akaniambia mimi yule mkopo naachana nao. Kuna hela ukiniongezea kidogo tu mimi naachana nao. Nikamwambia mama kweli, kweli. Bahati nzuri akalipa akaachana nao. Ila mimi nikamwambia mimi siwezi kushuhudia, mimi sikuamini. Unaweza ukaniambia umeacha, wiki ijayo ukanizalilisha bure, nikashangaa mtaani una madeni. Bahati nzuri mdogo wangu alikuwa ameenda kusuka, akaambiwa kuna mama akamuita akamwambia unajua mama yako ameacha mkopo sehemu fulani.
Haleluya.
Akasema kweli, niiteni nimnunulie soda. Akaenda akaitwa akamwambia mama nataka nikununulie soda yeye kwa sababu nimesikia umemaliza mkopo.
Kifupi fupi.
Ndio alivyonishuhudia na mimi ndio nikapata nguvu, nikasema sasa nitashuhudia kweli kwamba mama amemalizana na mkopo.
Amen. Haleluya.
Kingine nashukuru Mungu, imani yangu kidogo Anazidi kuikuza. Nilikuwa siwezi mimi kufunga, yani nilikuwa siwezi kabisa.
Imekuwa. Amen.
Ikifika kwenye kufunga yale maombi kama mwezi mzima, mi lazima nile. Baba anasema Lucy abusti tu. Yaani hawezi hata kulazimisha nile, abusti na busti kidogo chai. Na kaa jioni watu wakiwa wanafungua na mimi nafungua.
Haleluya. Ukikuwa mahali hapa utafunga tu.
Lakini namshukuru Mungu.
Haleluya. Imani yake imeongezeka.
Namshukuru Mungu ameweza kunijaza imani. Wachungaji wangu Happy na Princess. Yaani Princess alikuwa ananisema, nilikuwa nikikaa ananiambia unafanywa deliverance mpaka lini? Jiombe mwenyewe utafanywa mpaka mwisho. Ananikwaza. Nasema ila siku moja nitakuja kumfurahisha. Nikaja nikakaa nikamwambia Happy nitakuwa naomba tu hata msijali.
Haleluya.
Siku moja nikamwambia Happy, baba aliniambia kama unaweza funga siku moja kwa ajili ya mambo fulani. Basi bahati nzuri nikawa nimemwambia Happy kuna vitu vyangu vinanisumbua nataka nifunge. Naye pia amebarikiwa sana na moyo mzuri sana. Akaniambia Lucy mimi nitakusindikiza. Yes, zile siku nikajikaza nilifunga 3. Yaani mpaka leo
Haleluya. Kwa Yesu inawezekana. Lucy aliyekuwa hawezi kufunga akafunga tatu kavu.
nilikuwa siwezi hata moja.
Haleluya.
Nafunga 3 na usiku saa 8 ananiamsha, amka tuombe, tunaomba.
Amen. Ushuhuda mzuri, tunatamani tuusikie hadi mwisho lakini muda.
Yes. Inatosha. Nashukuru sana dada, baba, mama, nawashukuru sana na ninawaahidi na namwahidi Mungu kadri atakavyozidi kunibariki ndivyo nitavyozidi kumtolea.
Haleluya. Wow. Haleluya.
Naandaa sadaka.
Amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Lucy. Tizama Bwana, umembariki na kumzidisha. Sante kwa sababu ya kujibu maombi yake. Endelea Bwana kumwonyesha mambo makubwa magumu asiyoyajua, akaendelee kukushuhudia wewe Mfalme, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ubarikiwe Lucy. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Amina. Ushuhuda wangu kama miwili au mitatu napenda kumshuhudia Mungu.
Ya mifupi, ehe.
Cha kwanza nimshuhudie Mungu kwa kubadilisha maisha yangu kwa ukubwa sana.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Mtu akisema amebadilishiwa maisha kwa ukubwa, ni amebadilishiwa. Piga makofi kwa Yesu. Ushuhuda unaofuata ni wa kwako.
Nikisema kwa ukubwa, kuna jambo ambalo jana Mungu alikuwa ananikumbusha. Sisi tulikuwa waimba kwaya wa hapa kanisani. Kuna tulikuwa tukicheza mtu kwenye style uliopangiwa unanogesha ya kwako, ila ukitoka wengine wanasema yule ana sifa. Amina.
Amen.
Lakini sisi tulikuwa tunamwaga jasho wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tupo kanisani, hatuna shughuli za kufanya.
Yeah.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tupo kanisani. Ukipiga ratiba za mazoezi, ibada, tupo tu kanisani. Lakini mimi ndani yangu sikuwahi kuomba kwamba Mungu anipe kwa kile. Nilikuwa napenda ile huduma niliyokuwa nafanya kutoka moyoni.
Amen.
Mimi hata Pastor Olen alikuwa anaona, nilikuwa nikifanya kosa akinisimamisha mimi nitalia mule, tapiga magoti hata siku nzima sitoki mule mpaka anirudishe kwenye kuimba kwaya.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema kwaya? Kwaya mimi ilifanya nikapoteza marafiki wengi, nikapoteza vitu vingi, lakini leo imeniletea matokeo.
Piga makofi kwa Yesu.
Ikiwa ni mwaka jana mwezi wa 12 kuingia tarehe 30, 31 kuingia mwaka huu, huwa kanisa la Jesus Power tuna kawaida ya kuandika maombi 10. Jana kuna sehemu nilikutana na mama yangu pale Apostle Olen. Napendaga kumuita mtume kwa sababu huwa yani jambo lake akiliamulia litafanyika tu. Kwa hiyo napenda kumuitaga mtume.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Jambo likiamriwa linafanyika.
Nilikuwa naye na mdogo wangu MC Jide pale na pasta wangu Mosha Happiness. Wakati tumekaa pale nikamwambia Apostle, nikamwambia unajua Apostle, kuna kitu nilisahau. Juzi nimepitia ile karatasi yangu niliyoandika maombi yangu 10 ya Disemba.
Yeah.
Nimekuta Mungu kanijibu yote.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Huyo ndio Mungu anaishi kwenye madhabahu ya Jesus Power.
Hajaacha hata moja, kwa sababu niliyagawanyisha, lakini yote yalikuwa ni katika mfumo, ukiyakusanya yanabaki matatu.
Haleluya.
Cha kwanza ilikuwa ni uchumi, afya na kukuziwa huduma.
Amen.
Vitatu tu.
Yeah.
Leo kwenye uchumi mimi ni naweza nikasema ni kijana Ambaye kwa sasa kwenye uchumi nina mfano wa kuigwa.
Fupisha kidogo. Yeah. Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya! Madhabahu ya Jesus Power imepata kijana ambaye amefanikiwa.
Ni kwa kipindi kichache sana, nadhani hata wachungaji wangu mnaelewa.
Haleluya. Yeah.
Ni kipindi kichache sana. Yaani mpaka kuna vitu mimi Mungu ananishangaza.
Kichache. Yeah.
Kuna connection nazipata sielewi.
Alikubali kutii.
Kuna wengine naongozanaga nao kwenye kwanza kingine namshukuru Mungu sasa hivi Mungu kanibariki na magari hayo. Hilo kubwa.
Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa jemedari.
Amina.
Haleluya! Alianza na moja, sasa yako mawili.
Na lile moja nilikuwa silipendi kwa hata nilipokuja kutoa ushuhuda mara ya kwanza sikulisema. Lakini hili jingine mkipita kama shati alovaa baba pale, ile t-shirt liko pale BMW, baba mama na watoto.
Haleluya!
Amina.
Amepanda viwango. Haleluya.
Na ndio nadhani Pastor Olen anakumbuka tunatoka Bochi ilipita BMW tukiwa tumetoka kumpeleka dada Ana na Glory. Nilikwambia Pastor Olen ile ndio gari ya ndoto zangu na nina uhakika nitaimiliki.
Haleluya.
Lakini vyote hivyo nimevipata kutoka madhabahu hii ya Jesus Power.
Yes, ongeza makofi kwa Yesu wa madhabahu ya Jesus Power.
La mwisho ambalo naweza nikasema, niliomba pia connection.
Ehe, la mwisho hilo.
Mungu kanipa connection kubwa sana. Nadhani kuna watu ninaongozaga nao hapa kwenda hata Mlimani City. Wewe ukifika Mlimani City kwa sasa hivi wewe utapaki huku, ila mimi wanashusha ule mnyororo, gari yangu inaingia. Jana Pastor Ole nikaona hata yuko pale.
Haleluya. Mungu wa hivi sijaona aina yake. Mungu wa Jesus Power, libarikiwe jina lake. Mwambie Mungu, Mungu wa hivi sijaona aina yake. Mungu wa Jesus Power, hakuna Mungu kama yeye.
Amina.
Lazima tumrudishie Mungu utukufu.
Huyu ni mama, ndio maana unaona ana furaha.
Asante.
Ana furaha sana.
Haleluya.
Jana nilikuwa na Pastor Ole ni cha mwisho.
Wow.
Niliingia, ilikuwa ni hapa Mwika. Nikawa nimeingia, baadaye nikaona kama parking hakuna, nikawa natoka, akanipigia akasema nimekuona, rudi.
Amen.
Nilivyorudi aliniona ninavyotoka kwenye gari mpaka nafika pale, na MC Jide alikuwepo, Pastor Ipe alikuwepo.
Ehe, ehe.
Yaani kila ninakopita watu wananiita.
Waliniacha, nimegundua waliniacha.
Watu wananiita. Amina.
Haleluya. Ya kwangu ni kesho.
Kwa nini? Yaani Mungu kalikuza kikubwa. Wanaotembea na mimi, wanaoniona mitandaoni, Mungu kakuza jina langu kwa ukubwa sana.
Woo, haleluya.
Mimi yangu ni hayo, Mungu awabariki sana.
Umpe Side mkono, ubarikiwe pamoja na yeye. Mungu akubariki, Mungu azidishe mafuta juu yako, ile neema ya Kristo ikazidi kuondoka na wewe, na Mungu akazidi kukuinua juu kila siku, kila saa, kila wakati, mafuta yake mabichi yakakuheshimishe katika jina la Yesu. Amen.
Pia samani nilikuwa nimesahau.
Haleluya.
Pia Jumapili sikuonekana, nilikuwa kwenye huduma Mwanza.
Yeah.
Pia ni mhubiri, usione haya manywele yakakuchanganya. Amina.
Haleluya.
Hii ni new generation. Amina.
Haleluya.
Kikubwa cha mwisho, ninatoa shilingi 200,000 kwa kanisa, litajua lifanyie nini ili mimi nizidi kuinuka.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mhubiri wa kimataifa alikuwa Mwanza kwenye Injili. Haleluya. Haleluya. Jiconnect na mafuta ya madhabahu hii. Kifupi baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi naona kwa niaba ya wale tuliokuwa kwenye gari langu, tarehe 14 tuliondoka hapa, tumemaliza kusali vizuri, tumefika Luguruni tukasimamisha na mataa kama kawaida, tukasimama magari tuliporuhusiwa tukaondoka.
Ndio. Ndio.
Tumetembea kama hatua kama mita 50 hivi, imekuja gari nyuma inatupigia honi sana.
Yeah.
Basi mimi nikakaa kwenye sehemu yangu. Sasa ile gari ika overtake kushoto kwetu.
Yeah.
Basi ilikuwa ni semi trailer, ikachezesha lile tela, ikakwangua gari yangu upande wa kushoto, ikaondoka na side mirror.
Hey.
Sasa hatukujua yule jamaa alikuwa amedhamiria nini. Kwa hiyo kwa niaba ya wale tuliokuwa nao, mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu.
Wow.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Baba yetu na Mungu wetu, tunazidi kukutukuza. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, umemwepusha na roho za ajali, kwa sababu kila wakati yuko kwenye madhabahu yako. Tunasema asante Mfalme, endelea kulinda familia yake yote katika jina la Yesu, na ajali haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo nimesimama kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo anazidi kunitendea kila siku. Amina. Ni mambo mawili kama sio matatu ambayo napenda kumshuhudia Mungu. La kwanza ni kama mwaka wa 5 naenda toka marehemu mamangu aweze kutokuwepo tena katika uso wa dunia.
Kifupi, eh? Pole.
Baada ya yeye kufariki, maisha yangu kidogo yalikuwa magumu sana, kwa sababu alikuwa ameahidi kunisaidia kwa kila jambo na kwa kila hali. Kutokana na ile situation sikujua wapi niende, wapi nishike. Kila mtu nilikuwa nikimtegemea kwamba angeweza kunisaidia, mambo yakawa magumu, watu walinikataa kila nipitapo. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na kanisa, walinishika mkono sana kwa wakati ule.
Amen.
Nikazidi kumuona Mungu sana. Nakumbuka siku moja hapa Pastor Olen aliniuliza wakati najitolea Indumandali, akaniambia Indumandali wanakulipa? Niliona aibu kumwambia wanilipi kwa sababu ningemuongezea majukumu mengi. Nikabidi tu nimwambie kwa kumdanganya kwamba wananilipa ili kwamba nimpunguzie hata kidogo majukumu Pastor Olen. Amina.
Amen.
Basi nikawa naendelea hivyo hivyo kupambana kwenda, nikikwama namfuata Pastor Olen ananisupport, maisha yakaendelea. Siku moja sasa ndo napewa mkataba Indumandali. Mimi nakumbuka nilikuwepo redioni na baba Adamu na Pastor Princess. Wakati huo natakiwa nisaini mkataba, alafu wakati huo huo HR ndio mkataba wake umeisha, natakiwa aondoke. Kwa hiyo mimi ndo nasubiriwa nikasaini mkataba, HR afanyaje?
Aondoke.
Aondoke. Pigiwa simu, mimi simu haipatikana, mimi nipo kwenye huduma redioni. Amina.
Amen.
Sijui kilitokea kitu gani, nakuta mpaka nimefika kazini mida ya saa 8 naambiwa kwamba unatakiwa uende kwa HR. Nafika kwa HR, HR anaondoka aenda kwenye kikao cha mwisho. HR akaniambia mimi na muda mchache tu. Kwa hiyo wewe ndio nilikuwa nakusubiria ili uweze kusaini mkataba na kuondoka. Nikasema hapa nafanyaje? Na wewe unaondoka saa hizi? Akasema haina shida, njoo kesho. Nifika kesho akafanya process zote kama 95%. Kwa hiyo ikabakia kipengele cha kusaini tu, yeye akaondoka. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu kwa sababu alitakiwa kufanya ile kazi alifanya. Aliyekuja mwingine alitakiwa tu kusaini na kupeleka mkataba kwa profesa, profesa naye akasaini, kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba na kwa ajili ya huduma walimtendea.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Na ushuhuda wangu wa pili ni kwamba sisi kule kwetu, mimi ni mzaliwa wa Njombe, sisi kule kwetu tunalima parachichi.
Amen.
Nilikuwa natamani sana, nikasema na mimi siku moja natamani miliki na mimi shamba. Nitafanyaje? Likapatikana shamba. Yule ambaye anasimamia kule vitu vyangu akanipigia akasema kuna mtu ana shida, anahitaji 400,000 tu. Nikamwambia 400,000 mimi naitolea wapi saa hizi? Nikamwambia basi mwambie asubiri wiki ijayo tampa. Akasema haiwezekani. Tukaachana naye.
Fupisha.
Amina. Ikaja ikatokea tena shamba lingine tukapata kwa shilingi 600,000. Lakini akasema hilo ni zuri lakini lipo mbali na maji, kwa hiyo hatutaweza, tutatumia gharama kubwa. Nikamwambia okay fine, haina shida. Tukaja tukapata shamba lingine la tatu, akasema hilo sasa hilo ni zuri, tukalipa kila kitu, tukafanya process zote. Sasa basi wale wakule ambao wanafanya kazi hawajui kwamba huyu mmiliki wa shamba ni nani na yupoje yupoje. Kwa kila kitu ambacho anakitaka walikuwa wanakipata kwa wakati na hakuna hata mtu ambaye alishawahi kudhulumiwa. Nikamuuliza mama siku moja,
Pigie Bwana Yesu makofi kwa uaminifu.
nikamwambia siku moja mama, kati ndo naenda kupanda miche, nikamwambiaje kuna mtu anatudai? Akasema hamna. Nikamuuliza mara pili, kuna mtu anatudai? Asije kawa kuna mtu anatudai, mwisho wa siku akaanza kuja kuleta malalamiko. Akasema hapana. Sasa juzi nimeenda, waliponiona tu wakashtuka, akajua mimi ni mtoto wa yule mama. Basi sasa mimi nikopo nimetangulia mbele, wenyewe huku nyuma nabonyezana hivi, huyu ndo mwenye shamba, huyu ndo mmiliki, huyu.
Wow. Wow. Mungu anatuheshimisha. Haleluya.
Amina. Mama akaja akaniambia, akasema wanasema wewe ni mdogo sana. Nikamwambia kwani shida udogo? Shida si tunawalipa wao wafanye kazi, kila kitu wanachokitaka watakipata kwa wakati.
Haleluya. Yeah.
Kwa nikamshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba, amekuwa ni msaada mkubwa sana na kanisa.
Pige Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo.
Haleluya. Njoo pastor, pastor.
Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu za kukushukuru kwa sababu ya mtumishi wako. Endelea Bwana kumheshimisha na mafuta ya madhabahu hii akaendelee kufanya makubwa zaidi ya haya katika jina la Yesu. Wema wako ukazidi kuwa pamoja naye katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nenda ukafanikiwe zaidi. Amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Amependeza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo ananitendea. Sijui ningekuwa wapi, hata sijui ningeelezaje. Jumaa mwanangu akanipigia simu ng'ambo ya kule, wale wajukuu nikujaga nao hapa, akaniambia mama, uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia mimi leo nipo, njoo. Nikamwambia mvua. Basi nikatoka zangu navuka mto, sikuzunguka, maji akanipiga pushi, akaniangusha chini. Nikaanza kunani kuyumba, nikachukua hatua, nikamwambia Mungu, mimi nife bado watoto wangu wadogo, Mungu naomba uniokoe katika hii karavati, naomba.
Ufupishe sasa, baba yuko mbali. Ehe. Amen.
Basi nikachukua hatua, nikarudi nyuma, kuna majani nikayavuta, nikarudi zangu, nikamwambia Mungu, mimi naenda kanisani, ujue nilikuwa naenda nikamuone tu huyo, kisha nirudi zangu kanisani.
Yeah.
Unaniruhusu mimi nife na maji na sijashuhudia kanisani bado?
Haleluya. Yaani Mungu anaruhusuje afe kwenye maji ambayo yalitaka kumchukua wakati anatakiwa aje kanisani na hajashuhudia?
Kwa nini Mungu unaumbuka namna hii?
Kwa nini Mungu niumbuke?
Akatokea mtu mmoja
Akatokea mtu mmoja akasema,
akasema, hebu ume nani? Nikamwambia siwezi kwenda hapa, maji yashanipiga chini na nikiinuka na niangusha, nimeshashindwa. Akasema usishindwe, geuka, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa mwanangu, akishaenda kanisani. Utawahi? Nikamwambia nitawahi, mvua inyeshe isinyeshe, mimi nitaenda tu kanisani.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Kweli. Basi mimi nikarudi nyuma, nikarudi nyumbani, nikabadilisha nguo, nikaingia hapa saa 7, naingia hapa kidogo, Mama Iza ndo kaniona nguo nilizozikunja.
Ulivyo ehe.
Akaniambia ngamba nitaka kufa mimi na ningekufa peke yangu, hakuna hata mtu aliyeniona.
Jamani. Jamani.
Lakini Mungu ananipenda na sitoacha kumhudumia na sitoacha madhabahu na sitoacha kuja na sitoacha hata kipindi kinipite.
Haleluya. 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 Asante Yesu.
Asante Mungu, ninamshukuru. Ningekufa vibaya mno siku ya Ijumaa.
Wow. Haleluya. Mungu amemtetea na roho ya mauti. Maji yalikuwa yamchukue, lakini kwa sababu alimwambia Mungu, siwezi kufa wakati natakiwa kwenye madhabahu. Mungu akazidi kukupa neema yake na Mungu akazidi kurejesha fahamu zako, uendelee kuwa mtulivu mbele za Bwana na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Amen.